Going forward for Gikomba, I think the toy market and a few other markets that have had repeated incidents of fire, we must go to the root cause, and therefore the president has directed the relevant agencies to investigate and the causes of these fires. It doesn't make sense to imagine that all these things are accidents, because they keep on happening year in, year out. And therefore, that work is ongoing to make sure that we get into the roots of this matter and resolve it once and for all. Kwa hivyo mambo mmesema, tung'ang'ane nayo, tutekeleze, tusaidiane. Mambo ya siasa, hakuna uchaguzi huko saa hii. Kuna uchaguzi? Is there an election? Sio siku itafika. Unajua kuna watu wanatuangalia, wanaona kama ati hatujui kuuliza kura. Tunajua. But we also know there is time for everything. Hata Biblia inasema kuna kila jambo iko na wakati wake. So siku ya kuomba kura ikifika, hata sitakuwa na suti, sitakuwa na tai. Mimi nitabeba ma t-shirts, nitavaa sijui nini, tunyoroshane na wale wengine. Kila mtu aseme vile alisaidia watu ya Gikomba wakati walichomeka. Si namna hiyo? Ule mwingine aambie watu ya Muthurwa ama watu ya Marikiti vile aliwasaidia wakati alikuwa na nafasi. Namna hiyo. So we are not worried. What we are doing, we are doing what government does. Government helps the people to reduce their problems. Si namna hiyo? Mambo ya kura itafika baadaye. So we are very determined to modernize trade and to dignify traders so that they can work in a place which is up to standard with all the amenities. And we have standardized the facilities we are providing in every market. Every market has places for selling the merchandise. Every market has a room for mothers with young children, lactating mothers, so that they can take time off, go feed their babies, and come back and continue selling their wares. For the fresh produce trade, we are also providing cold rooms to ensure that the merchandise does not go bad. Kwa hivyo tunakazana kuboresha maslahi ya wanabiashara, wakiwemo wanabiashara wadogo wadogo, ili kuhakikisha kwamba kila mtu anajihisi ameheshimika. Hii serikali iko na ajenda kubwa sana ya kusaidia watu ya biashara. Ajenda yetu kwa watu ya biashara ni kuhakikisha kwamba wanabiashara wa viwango mbalimbali wako na nafasi ama mahali pazuri pa kufanyia biashara yao. Hiyo ndio bottom up economic transformation. Bottom up economic transformation means that even business people who are having small businesses, micro businesses, medium businesses, should do their trade, their businesses in a dignified place with amenities, with all the facilities that they require, with water, lighting, good infrastructure. And that is why we are constructing 400 modern markets across Kenya. 10 of those markets are being done within the city of Nairobi as national government. Once we finish constructing the markets, we will hand them over to the respective county governments to run them together with the traders, so that we will not be having this issue of fire all the time because of the quality of our markets and the amenities, the facilities that are available in our markets.
And Your Excellency, unakumbuka Mheshimiwa Rais akituelekeza ya kuwa sio tu mambo ya wale ambao wamepatwa na janga la moto. Akasema ni vizuri tuongee na Jaguar na wale viongozi wengine wa Nairobi ili ukutane na wao vile umekutana na viongozi wakuelezee baadhi ya shida zingine ambazo zina wakumba pale, sio Gikomba tu, Marikiti na Muthurwa.
Na as you have been briefed, Your Excellency na chairman wa hizo soko tatu, kuna matatizo kadhaa ambayo uko nayo na ambayo utawasaidia kutatua kabla rais naye mwenyewe aje ajionee ile kazi itakuwa imefanyika. Najua hapo mbeleni nilikuwa na shida kidogo, rais alikuwa hana mtu ya mkono ya kumfanyia kazi. Sasa ako na mtu ya mkono anaitwa Professor Kithure Kindiki, na kazi yake ni kufanya hii, kutana na nyinyi, asikize mashida zenyu, wale wako Gikomba, wale wako Muthurwa, and your chairman na hata wa Marikiti, and the chairman na Mheshimiwa Jaguar wa Sham brief. Kwa hivyo ako na hayo matatizo yote ya barabara, ya takataka, na najua Your Excellency, let me also take this opportunity to thank you, sababu wakati ulikutana na watu wa Marikiti kuanza mambo ya takataka umewasaidia. Na unajua hiyo si kazi yako ama ya rais, sio kazi ya national government, kazi ya kuokota takataka ni kazi ya county government. Lakini sababu hawa wananchi na wafanyabiashara ndio wapiga kura wetu, ni wakazi wa Kenya, wana haki ya kutendewa kazi na hawajali nani atakayetenda kazi, iwe ni serikali kuu ama serikali ya ugatuzi, bora ni soko ziwe safi, wafanyie biashara mahali safi. Many of them store their goods in those makeshift temporary structures ya mbao na mabati. Kana tiguo? Na nimefanya kazi kwa insurance. Ni ngumu sana insurance company kuweka insurance cover kwa nyumba ambayo sio permanent. So Mheshimiwa Naibu wa Rais, kitu ningeomba, sababu unajua tuko na mpango ya masoko, ni ukiweza tuweze kusaidia hawa watu, hata kama sio mahali unaundia, kama uko na workshop temporary structure, at least mahali una store materials zako za kujenga, products zenye umetengeneza, iwe ni kwa nyumba ambayo ni permanent ama vitu kama containers, steel containers zenye wanaweza pata insurance cover. La pili, Mheshimiwa Jaguar, changamoto ni la yenu viongozi wa hapa Starehe, to help bring these traders together in circles, because pia itakuwa easier kupata insurance cover mkiwa pamoja in a circle instead of individually. So mkishikana wafanyabiashara kama 20 ama 50, mnachukua one cover under a circle or a welfare group, na mnatafuta mahali ambapo kama ni container ama ni a permanent building where you can store your product, kama ni mbao, kama ni viti zenye mmetengeneza ama vitanda. In case kuwe na janga kama hili, mnaweza kupata ridhaa ama compensation kutoka kwa insurance companies.
Asante sana studio, asante kwa kazi mzuri. Asante, tafadhali tujitayarishe tunavyoona kwa runinga zetu, tusimame sote kwa kumkaribisha Mheshimiwa Naibu wa Rais. Karibu, karibu tena sana, karibu Mheshimiwa Naibu wa Rais.
From his ex when work is ongoing. Si namna hiyo? Alafu baadaye miradi hiyo mambo hiyo ikikamilika, sasa tuite rais.
Wakati nyumba zile ziko zimejengwa za mawe zinaathirika na moto, kama kuna insurance, naambia sababu ya moto mara kwa mara inakuwa ngumu hata insurance companies kukubali kupea hawa.
Wawekewe security na waangaliwe zile shida zile kidogo kidogo wanakuanga nazo. Your Excellency, I can assure you hawa ni watu wa kuamini. Ama mimi naongea uongo? Mimi naongea uongo? Kwa hivyo
Tulijihisi we cannot just keep quiet when a tragedy like this has happened. So enda ukaangalie watu. Si namna hiyo? Na mahali nahitaji usaidizi, I can always tell him to support us so that by the time he comes, that is the way it should be. That is the way it should be. Now, that is how we understand our work. Mimi tunakazana kuboresha maslahi ya wanabiashara, wakiwemo wanabiashara wadogo wadogo, ili kwa ndiye huyu Githunguri akablock njia, akaongea na rais. So that's when the president asked us and Kimani.
niambia tufike saa 3:30. Tena kukakaa kidogo, saa 3. Kukaa kidogo akanipigia akaniambia ni 10:30. Kwa hivyo mimi najua hawa kwa sababu walikuwa wamechoka, najua mtu.
Ni vizuri tuongee na Jaguar na wale viongozi wengine wa Nairobi ili ukutane na wao vile umekutana na viongozi, wakuelezee baadhi ya shida zingine ambazo zina wakumba.
Sana and welcome. Ya pili ni shukuru Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, kiongozi wa wengi katika bunge letu la taifa. Ako na kazi nyingi, lakini wakati amesikia
Tuko na mpango ya masoko, ni ukiweza tuweze kusaidia hawa watu, hata kama sio mahali unaundia, kama uko na workshop temporary structures ama vitanda, in case kuwe na janga kama hili, mnaweza kupata ridhaa ama compensation kutoka kwa insurance companies. Kwa hivyo sitaki kusema mengi zaidi ya hayo, na tutaweza kuwasaidia. I know it is not possible to compensate everybody for the losses. Moto, janga la moto likitokea huwa linaharibu kila kitu, au sio? Na hakika hata nyinyi ni mali ya dhamana kubwa sana imeharibiwa, lakini haiwezekani sasa kutoka kwa wana haki ya kutendewa kazi na hawajali nani atakayetenda kazi, iwe ni serikali kuu ama serikali ya ugatuzi. Bora ni soko ziwe safi, wafanyie biashara mahali safi. Mtu ya mkono ya kumfanyia kazi. Sasa ako na mtu ya mkono anaitwa Profesa Kithure Kindiki, na kazi yake ni kufanya hii, kutana na nyinyi, asikize mashida zenyu.
Na wakati Mheshimiwa Jaguar nimesema ni mtu msumbufu sana, lakini uzuri wa Jaguar asumbui mambo yake personal, anasumbua mambo ya wananchi. Na yeye simu kama 100 one day na ana text 50 50 SMS. Sasa unasema eh? Na yote hapo hakuna kitu personal. Oh, Marikiti, oh, hapa. Na mimi mtu ya mkono ya rais nimemsindikisha. Alafu rafiki ya serikali ya Kenya, mwende mjipange, mkikaakaa nitatuma salamu ingine kwa hii group. But the most important.